Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Dunia yaadhimisha mwaka mpya 2020 kwa matukio mbalimbali. Waandamanaji waendelea kukusanyika katika ubalozi wa Marekani nchini Iraq kwa siku ya pili. Shukrani sana kuungana nasi. Haya ni matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Heri ya mwaka mpya 2020. Natumaini basi umeuanza mwaka huu vyema kabisa. Karibu katika Duniani Leo kupata habari kutoka ulimwenguni. Tunaanza na habari kufuatia ghasia zilizozuka katika ubalozi wa Marekani nchini Iraq. Leo waandamanaji wameendelea kukusanyika katika ubalozi huo nchini humo kwa siku ya pili. Maafisa wa usalama katika ubalozi wa Marekani kwenye mji mkuu Baghdad walitumia gesi ya machozi kutawanya waandamanaji wanaoungwa mkono na Iran. Rais wa Marekani Donald Trump amesema sio jambo jema kwa Iran kuongeza uhasama na hatimaye vita na Marekani.
That would be a good idea for Iran. It wouldn't last very long. Do I want to?
Sioni kama hilo ni jambo jema kwa Iran.
No. I want to have peace. I like peace.
Halitadumu kwa muda mrefu. Nataka kuwa na amani, napenda amani, na Iran inatakiwa kupenda amani kuliko mwingine yoyote.
And Iran should want peace more than anybody. So I don't see that happening. No, I don't think.
Trump aliandika katika mtandao wake wa Twitter Jumanne kuwa Iran inawajibika katika uharibifu wowote uliotokea kwenye jengo la Marekani huko Iraq. Amesema watalipa fidia kubwa. Hata hivyo, ameongeza kusema kuwa hii sio onyo, ni tishio. Kiongozi huyo wa Marekani alizungumza Jumanne na waziri mkuu wa Iraq Adel Abdul Mahdi kuhusu umuhimu wa kulinda maafisa wa Marekani na majengo huko Iraq. Na katika maelezo yake kwa waandishi wa habari jana usiku, alishukuru serikali ya Iraq akisema kuwa imechukua hatua nzuri. Kiongozi wa kidini wa Iraq ametupilia mbali lawama za Iran kuhusika na ghasia huko Iraq ambako waandamanaji wamekusanyika nje ya ubalozi wa Marekani katika mji wa Baghdad kwa siku ya pili.
Wao wa Marekani wanatafuta sababu ya kuvamia ardhi ya Iraq na kuua watu. Mimi na sio mimi peke yangu, hata serikali na watu wa Iran wamelaani kwa nguvu uhalifu huu unaofanywa na Marekani.
Naam, hivyo ndivyo hali ilivyo katika ubalozi wa Marekani huko nchini Iraq. Tuangalie habari nyingine huko Guinea Bissau ambako waziri mkuu wa zamani wa Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo ameshinda katika uchaguzi mkuu wa urais kwa asilimia 54 ya kura. Tume ya uchaguzi nchini humo imesema hayo hivi leo. Embalo mwenye umri wa miaka 47 amemshinda mpinzani wake Domingos Simões Pereira katika uchaguzi wa marudio. Atamrithi rais aliyoko madarakani Jose Mario Vaz ambaye utawala wake uligubikwa na ghasia za kisiasa, bunge dhaifu na rushwa. Awali wagombea wote walidai kuwa kama watachaguliwa watafanya kazi kupambana na mzozo wa kisiasa wa muda mrefu nchini humo na kubadilisha taifa hilo lenye watu takriban milioni 1.6 lililokumbwa na majaribio 9 ya mapinduzi tangu kupata uhuru kutoka kwa Mreno mwaka 1974. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema kuwa kiongozi huyo atakuwa na changamoto kuiweka nchi katika hali ya kawaida. Na taarifa nyingine ni kwamba dunia imeadhimisha sherehe za mwaka mpya 2020 kwa matukio mbalimbali. Harrison Kamau anatuelezea yale yaliyojitokeza katika sherehe hizo duniani maeneo mbalimbali ulimwenguni.
Ulimwengu jana usiku umekaribisha mwaka mpya kwa njia tofauti zikiwemo fataki pamoja na sherehe za aina mbalimbali. Kando na kwamba ni mwaka mpya wa 2020, pia ni mwanzo wa mwongo mpya. Sherehe hizo mjini New York zilifanyika kwenye eneo maarufu la Times Square ambako maelfu ya watu walikusanyika kuhesabu dakika pamoja na sekunde kabla ya mwaka mpya kuwadia. Dakika 10 za kurushwa kwa fataki zilirembesha Dubai, huku hesabu ya dakika za mwisho kabla ya kuingia kwa mwaka mpya Zikihesabiwa kwenye jengo refu zaidi duniani la Burj Khalifa. Mji wa Nairobi pia haukubaki nyuma kwenye sherehe za kukaribisha mwaka, ambako wakazi walijumuika kwenye nyumba za ibada pamoja na maeneo ya burudani, huku fataki zikirushwa kutoka kwa jengo kuu la mikutano la Kenyatta katikati mwa Nairobi, ambapo mamia walijitokeza kushuhudia kuingia mwaka mpya. Hali ilikuwa hivyo kwenye mji wa kitalii wa Mombasa, ambako wakazi pamoja na wageni walikaribisha mwaka kwa vifijo na nderemo, baadhi wakiwa kwenye ufuko wa bahari, vyumba vya ibada na kwenye maeneo ya burudani. Kilichovutia zaidi mjini humo ni burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali kutoka Kenya pamoja na wale kutoka Tanzania wakiwemo Mbosso na Ommy Dimpoz. Kuna wale walioamua kukaribisha mwaka kwenye bustani ya Mama Ngina mjini humo. Miji mingine mikuu ulimwenguni ilishuhudia hali sawa na hiyo, kwa mfano Tokyo, Japan, ambako kengele zilipigwa kwenye hekalu za Buddha, ikiwa tamaduni iliyodumishwa nchini humo kwa muda mrefu. Maelfu wanasemekana kukusanyika kwenye mji mkuu wa Brazil wa Rio de Janeiro, ambako fataki zilirushwa huku mziki ukinoga kwenye bandari maarufu ya Copacabana. Sisi hapa Washington pia tulisherehekea vilivyo na hatuna budi kukutakia mwaka mpya wenye baraka na mafanikio.
Australia imepeleka meli na ndege za kivita kusaidia katika juhudi za kudhibiti moto ulioteketeza maelfu ya nyumba na kusababisha maelfu ya watu kukimbilia katika maeneo ya pwani nchini humo. Meli na ndege za kivita zimetumiwa kupeleka misaada ya maji, chakula na mafuta katika miji ambako mahitaji yamepungua baada ya njia kukatizwa na moto. Maafisa wanasema tangu Jumatatu watu 7 wamefariki kutokana na moto huo unaowaka katika majimbo ya New South Wales na Victoria katika pwani ya kusini mashariki ya nchi hiyo. Jumanne asubuhi watu wapatao 4,000 walilazimika kukimbia mji wa Mallacoota kutokana na moto. Mafuriko makubwa yamekumba mji mkuu wa Indonesia, Jakarta, wakati wakazi wanasherehekea mwaka mpya na kusababisha vifo vya watu 4, kukosesha makazi maelfu na kufunga uwanja wa ndege wa mji huo. Maelfu ya watu waliokuwa wakisherehekea mwaka mpya walijikuta katika mvua kubwa wakati wanasubiri maonyesho ya fataki. Maafisa wanasema mvua hizo zilizosababisha mito kujaa zilifanya mitaa karibu 90 ya mji huo kuwa chini ya maji. Picha za television zilionyesha magari kadhaa yakiwa yamezama katika maji, huku wafanyakazi za uokozi wakiendelea na juhudi za kuokoa watoto na wazee. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis alijikuta katika hali isiyo ya kawaida hivi leo baada ya kuvutwa mkono na mwanamke mmoja wakati anapita mbele ya watu katika uwanja wa Mtakatifu Peter hivi leo. Papa Francis alionekana akiupiga mkono wa mwanamke huyo mara kadhaa ili aachie mkono wake. Maafisa wa ulinzi haraka walisogea kumwondoa kiongozi huyo wa kanisa Katoliki, lakini ilikuwa dhahiri kwamba amekasirishwa na kitendo cha mwanamke huyo.
Ni matangazo ya Duniani Leo, na hizo zilikuwa ni habari mbalimbali tulizokukusanyia ulimwenguni kutoka kwenye chumba chetu cha habari. Hivi sasa basi tuangalie taarifa nyingine, ambapo kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema ataendelea na msimamo wake wa majaribio ya nyuklia na makombora ya masafa marefu, akionya kuchukuliwa hatua kama Marekani haitabadilisha mwenendo wake kuhusu mazungumzo ya nyuklia. Shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini limeripoti kwamba Kim amesema hakuna misingi ya kubadilisha msimamo wake kama Marekani inaendelea na majaribio ya kijeshi na kuuza silaha kwa Korea Kusini. Akizungumza Jumanne usiku, Rais wa Marekani Donald Trump hata hivyo alionyesha kupuuzia kwa kiasi kikubwa vitisho vya Kim, akisema kuwa uhusiano wake na Kim bado ni mzuri.
Mapema waziri wa mambo ya nje wa Marekani kwa upande wake Mike Pompeo alisema itakuwa ni jambo la kukatisha tamaa kama Kim atabadili nia ya dhati ya makubaliano yake na Trump ya kusitisha harakati za nyuklia kwa mabadilishano ya Marekani kuacha majaribio ya kijeshi. Wakati hayo yakitokea huko, basi kwa upande wa Hong Kong, maelfu ya wanaharakati wapigania demokrasia katika nchi hiyo walianza mwaka wa 2020 kwa maandamano makubwa, ikiwa ni mwendelezo wa miezi ya upinzani uliokumba mji huo unaodhibitiwa na China. Maandamano ya siku ya mwaka mpya ni utamaduni wa Hong Kong, lakini mwaka huu inaonekana alikuwa makubwa zaidi kufuatia vuguvugu la kupinga serikali linaloendelea kwa miezi 6 sasa. Polisi walifyatua gesi ya machozi na kutumia pilipili inayowasha macho kujaribu kutawanya waandamanaji waliokuwa wameweka vizuizi katika eneo la Kowloon linaloelekea eneo maarufu la Victoria Harbour. Waandamanaji awali walikuwa wamekasirishwa na sheria mpya inayoruhusu wahalifu kushitakiwa China bara, lakini sasa wamejihusisha zaidi na harakati za kutafuta demokrasia katika eneo hilo. Katika rekodi ya video, kiongozi mkuu wa Hong Kong Carrie Lam ameelezea matumaini yake ya kufanyika maridhiano, wakati rais wa China Xi Jinping ametoa wito kuwepo na uthabiti kwa ajili ya eneo hilo na kurejesha amani. Naam, na waandamanaji basi wameahidi kuendelea na harakati zao hadi pale madai yao yatakapotekelezwa. Tutupie jicho habari nyingine ambapo mwaka jana mwezi wa 12 shirika la habari la CNN lilimpa tuzo ya shujaa wa mwaka 2019 raia wa Ethiopia Freweini Mebrahtu. Mebrahtu alituzwa kutokana na juhudi zake za kuunda padi zinazoweza kutumika zaidi ya mara moja na wasichana nchini mwake, ambapo hedhi bado inachukuliwa kama jambo lisilozungumziwa hadharani. Ripoti ya Salem Solomon wa VOA inasomwa hapa na Aida Isa. Hebu tuitazame.
Freweini Mebrahtu anakumbuka alivyorudi kijijini mwake kaskazini mwa Ethiopia na kuona jinsi wanawake wanavyolazimika kuchuchumaa kwenye mashimo yaliyochimbwa ardhini wakati wa hedhi kwa kukosa pedi.
How is that possible? And then the that they don't use underwear.
Nilikosa furaha na ndipo nilipoamua kwamba ilikuwa lazima nifanye jambo linalostahili kubadilisha hali hiyo, kwa sababu jambo hilo lilikuwa likinisumbua sana akilini mara kwa mara.
And that was the most turning point for me. I kind of felt, the nerves going from head to my toes.
Kadri alivyoelezea jinsi shida ilivyokuwa ndivyo ilivyojitokeza. Mebrahtu aligundua kwamba wasichana wawili kati ya watano walikuwa wanalazimika kukosa masomo shuleni wakati wa hedhi na wengi kuacha masomo baadaye. Wanawake waliokomaa walilazimika kutumia nguo au nyasi kama pedi wakati wa hedhi.
We're talking about always gender equality and all that stuff, but when the basic necessity of a young girl is not fulfilled, how is that possible?
Tunazungumzia usawa wa jinsia na mambo yote yanayohusiana na jinsia, huku mtoto msichana anakosa kitu muhimu sana maishani mwake.
How is that possible? How is the country even going to be developed when
Hilo litawezekanaje?
Mwaka 2019 Freweini alianzisha kiwanda cha kutengeneza pedi kwa jina Mariam Seba au MSPF kwa kifupi, katika mji wa Mekelle kaskazini mwa Ethiopia. Kiwanda hicho kinatengeneza pedi zinazoweza kutumika zaidi ya mara moja na kudumu kwa muda wa miezi 18. Zinagharimu asilimia 90 chini ya bei ya pedi za kawaida zinazotumika mara moja tu na kutupwa. Zaidi ya pedi 150,000 zimesambazwa kwa wasichana nchini Ethiopia kwa msaada wa kundi lisilo la kiserikali linalojulikana kama Dignity Period. Kulingana na kundi hilo, idadi ya wasichana wanaohudhuria masomo shuleni imeongezeka kwa asilimia 24 kwa sababu wanapokea pedi hizo. Mwezi Disemba, Freweini alituzwa dola 100,000 na shirika la habari la CNN kama shujaa wa mwaka 2019. Pesa hizo zitasaidia zaidi kazi yake.
It was the moment
Ulikuwa wakati wa kutafakari kuhusu safari ya kushangaza. Japo watu walikuwa wanadhani kwamba nilikuwa nalia kwa sababu ya hafla hiyo nzima. Lazima ni Mungu alipanga lifanyike wakati huu na jinsi lilivyofanyika.
Anasema tuzo hiyo inampa motisha na kujivunia hatua aliyofanya miaka mingi iliyopita kuondoka Marekani na kurudi Ethiopia akiwa na binti yake ambaye alikuwa na umri wa miaka 3. Lakini Freweini hajamaliza kazi yake. Anasema kuna zaidi ya wasichana milioni 30 nchini Ethiopia na idadi kubwa kati yao hawana uwezo wa kununua pedi. Aida Isa, VOA, Washington.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Nchini Kenya, mmea Puntia cactus ambaye ni maarufu kwa mshubiri umeharibu maelfu ya eka za majani na kuwafanya wanyama kuugua kama wakiula mmea huu. Wakenya wamebuni mbinu mbalimbali kujaribu kutokomeza mmea huu wenye tatizo, ikiwa ni pamoja na kutengeneza dawa ili kunyunyuzia kwenye mmea huu na pia kugeuza kuwa ni chakula kwa binadamu. Aida Isa anayesoma ripoti ya mwandishi Mohamed Yusuf kutoka Ilpolei, Kenya.
Katikati ya Kenya, wakazi wanasema watu wanalazimika kuondoka makwao kwa sababu ya mmea wa shubiri.
Amehama mingi. Ukiangalia sasa hao watu wa area hii, kwa sababu hii watu ya Munishui mpaka Ilpolei wengi wamehama nje, kwa sababu wengine wanakaa wanaona mbuzi wanaisha.
Msimamizi wa mifugo Margaret Mamai anasema mmea huo umeharibu maisha ya watu.
Mbuzi kukula anaharibu macho na anaharibu mdomo. Kwanza sana sana kondoro. Kondoro kukula hiyo nini aingie kwa mdomo, hii hakuna dawa na kufa tu. Hakuna dawa ingine. Sasa kwa kishakani hakuna saa hiyo tafali watu wanaenda kushunga.
Lakini mamlaka nchini Kenya wanasema wanahitaji kutumia maabara ili kuzalisha kiasi kikubwa kinachohitajika ili kutokomeza kabisa tatizo hili.
That's what we are lacking.
Hapo ndipo tunapokuwa na upungufu, kuweza kuzalisha dawa ya kutosha ili tuweze kuisambaza kote kwa ajili ya kuweka kwenye mshubiri.
Lakini hiyo sio tu dawa ya kuweka kwenye mshubiri. Katika kituo hiki cha kijamii, matunda ya mshubiri yanaweza kutengenezwa juice au mvinyo.
The health of human beings is good.
Kwa afya ya binadamu ni nzuri sana. Tatizo ni kwa wanyama. Miba yake inawakwama wanyama. Lakini kwa juisi na matunda unaweza pia kula hayo matunda.
Mbegu zake pia hukaushwa na huweza kutengenezwa mafuta ya kupikia. Lakini kupata wateja wa kutosha kuona mshubiri kuwa ni chanzo cha chakula, hii ni changamoto kubwa. Wakati huo huo, wasimamizi wa mifugo kama Maimai wanauona mmea wa mshubiri unahitaji kuharibiwa. Aida Isa, VOA, Washington.
Jumuiya ya Kiarabu imetoa mwito kwa pande zinazohasimiana nchini Libya kutofanya chochote kitakachoweza kupelekwa kwa wanajeshi wananchi wa nchi za nje katika nchi hiyo ya Afrika Kaskazini na kuzidi kuzorotesha mgogoro. Baraza la Jumuiya ya Kiarabu ni chombo cha juu ambacho kilikutana jijini Cairo baada ya Misri kuitisha mkutano wa dharura kuhusiana na Libya, ambapo vikosi vya upande wa mashariki vinavyoongozwa na kamanda wake mkuu Khalifa Haftar vinajaribu kushikilia mji mkuu wa Tripoli. Uturuki imesema itatafuta uungwaji mkono wa kupeleka vikosi vyake nchini Libya Na vyanzo viandamizi vya Uturuki vinasema Ankara pia inatafakari kupeleka wapiganaji wa Syria ikiwa ni sehemu ya mpango huo wa kupeleka wanajeshi. Misri ni moja ya mataifa yanayomuunga mkono Kamanda Haftar, huku Uturuki ikiunga mkono serikali inayotambulika kimataifa ya Tripoli. Wakulima wanawake nchini Morocco wameanzisha juhudi za kujielimisha na kuelimisha wenzao kuhusu jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na ni namna gani basi mabadiliko hayo yanaathiri kilimo na mazao yao. Mkamiti Kibayasi anatusomea taarifa hii kutoka chumba chetu cha habari.
Bucha Katabi anatazama mitini iwapo kuna konokono shambani mwake katika kijiji cha Brachua kilichopo kilomita 50 kutoka mji mkuu wa Morocco, Rabat. Mama wa watoto watatu, ukulima ndiyo tegemeo lake la kipato maishani. Pia kwa wazazi wake pamoja na kizazi kilichotangulia kilitegemea kilimo. Kama wakulima wengine kote duniani, Katabi ana wasiwasi mkubwa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa na jinsi itakavyoathiri mazao shambani.
Kwa muda tumekuwa tukisikia kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Hatujui maana ya mabadiliko haya. Tulisikia kwamba kilimo kitaathirika kutokana na mabadiliko haya na tuna wasiwasi mkubwa sana, hasa tunapoona kiwango cha joto kikiendelea kuongezeka, hali ambayo hatujazoea.
Kuzoea mabadiliko ya hali ya hewa ni muhimu sana, lakini kwa jinsi ilivyo kwa wanawake wengine katika kijiji anachoishi Buchra, hajui jinsi ya kujielimisha kuhusu athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Muungano wa wakulima wa kisasa unaoongozwa na mumewe Buchra, Larbi Chobi, ulianzishwa mwaka 2009 na ofisi zake zinapatikana karibu sana na shamba lao. Umekuwa ukitoa mwelekeo kwa wakulima wanawake jinsi ya kukabiliana na athari za uharibifu wa misitu na kukauka kwa chemchem za maji.
Tumefaidika kutoka kwa ushirikiano kadhaa unaohusu mazingira. Kwa mfano, muungano wa wakulima wa kisasa, kwa sababu unapatikana karibu. Wanatufunza jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, jinsi ya kufaidika na nafasi zilizo wazi kwenye mashamba yetu au karibu na nyumbani, na jinsi ya kupanda miti.
Kama njia ya kueneza ujuzi, Buchra alianzisha chama cha ushirika wa wanawake katika kilimo kwenye shamba lake na mumewe. Chama hicho kinawasaidia wanawake katika sehemu hiyo kujiimarisha kifedha, kubadilishana mawazo na kubuni nafasi za ajira.
Jukumu tunalotekeleza na kueneza ufahamu kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa linanufaisha kila mtu, lakini wananufaika zaidi ni wanawake wa kijijini. Hili ndilo kundi tunalolenga na ilichukua muda mrefu kufanya hivyo kwa sababu wanawake huwa hawapati taarifa zote wanazohitaji, na pia wanawake wengi wapo mashambani kila mara, kwa hiyo ni vigumu kuwafikia kwa haraka.
Kwa kuzingatia kwamba sekta ya kilimo inachangia pakubwa kwa uchumi wa Moroko, wakati inashuhudia ongezeko la kiwango cha joto na kupungua kwa unyevunyevu, wataalam wa kilimo wanasema kwamba ni muhimu kwa wakulima wote kuelewa jinsi ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Naam, na moto mkubwa kwenye hifadhi ya wanyama magharibi mwa Ujerumani unasemekana kuwa wanyama wengi kwenye mkesha wa mwaka mpya. Ingawa moto huo unashukiwa kusababishwa na fataki wakati wa sherehe za mwaka mpya, mamlaka za mji hazijakubali kusema hilo kwa mujibu wa vyombo vya habari. Hifadhi hiyo ya Krefeld karibu na mpaka wa Uholanzi ni maarufu kwa nyani ambao wanasemekana kuangamia wakati wakiwa ndani ya chumba chao. Kupitia ukurasa wake wa Facebook, hifadhi hiyo imesema kuwa bustani ya gorila iliyoko karibu haikuchomwa, haikuungua moto na kwamba familia maarufu ya gorila kwa jina la Kidogo pamoja na familia yake wako salama. Wasimamizi wa hifadhi hiyo pamoja na polisi hawajasema kiini cha moto huo, ila wamesema kuwa uchunguzi unaendelea.
Ni siku ya Jumatano na kama kawaida yetu tunakuwa na meza ya teknolojia. Leo hivi basi katika teknolojia tunaangazia harakati za kufanya utafiti katika anga za juu ambazo ziliwekwa na Marekani katika ushindani wa nchi kama Soviet Union ya zamani. Kila nchi ikatafuta haki ya kutambuliwa kama nchi ya kwanza kufanikiwa kuzindua mambo mapya angani. Lakini mashindano ya anga ya karne ya 21 kwenda sayari ya Mars yanajulikana katika nchi nyingi duniani. Sunday Shomari anatuletea taarifa ya mwandishi wa VOA Arash Arabasadi kutoka chumba chetu cha habari.
Nusu karne baada ya binadamu kufika mwezini, wanasayansi wanaendelea juhudi mpya katika safari za anga.
Tunapanga kufika kwenye sayari ya Mars kwa ajili ya utafiti mwaka wa 2020.
Mashirika mbalimbali yanapanga kuachana na matumizi ya roboti kwa ajili ya utafiti na kutumia binadamu kufika sayari ya Mars ambayo ipo umbali wa kilomita robo bilioni kutoka duniani. Idara ya safari za anga ya Marekani NASA imepanga kufanya utafiti mwezi Julai kwenye eneo la maji katika sayari ya Mars kutafuta taarifa za mwanzo kuhusu maisha ya viumbe vya kale, hasa vijidudu vilivyoishi katika mawe kabla ya mawe hayo kusafirishwa hadi duniani ifikapo miaka ya 2030. China inapanga kutumia ndege ndogo inayopaa katika anga za juu ambayo hairuhusiwi kutua pamoja na ile inayoruhusiwa kutua wakati wa utafiti huo. Sehemu hii ya kufanyia majaribio nje ya mji wa Beijing inaiga mwonekano wa jinsi hali ilivyo kwenye sayari ya Mars, ambapo mvutano mkubwa wa mazingira ni theluthi tatu ya kiasi kilicho duniani. Mamlaka ya anga ya Umoja wa Ulaya na ile ya Russia ziliungana katika shughuli iliyoitwa ExoMars. Walichimba ardhi kwenye sayari ya Mars katika utafiti wao, na watakutana mwezi Aprili kwa uhakiki wa utafiti wao.
If we would be successful at that review, we would be authorized to ship
Iwapo tutafanikiwa uhakiki huo, tutaruhusiwa kupeleka ndege yetu ya anga za juu nchini Kazakhstan kwa uzinduzi kati ya Julai 26 hadi Agosti 11. Tukikosa kufanya hivyo katika muda huo, itakuwa na maana kwamba tutalazimika kuahirisha uzinduzi huo kwa zaidi ya miaka miwili.
Iwapo juhudi hizo za kufika sayari ya Mars zitafanikiwa mwaka 2021, itakuwa mara ya kwanza baada ya kushindikana mwaka 2016. Umoja wa Falme za Kiarabu unapanga kutuma ndege yake ndogo ya anga za juu kwenye sayari ya Mars mwezi Julai. Ndege hiyo kwa jina la Hope Mission, yaani ujumbe wa matumaini, itakuwa ya kwanza kutoka Arabia na jumuiya ya Kiislamu kufika Mars.
Inaenda kufanya utafiti kuhusu sehemu za chini, katikati na za juu kwenye Mars, na itajaribu kuelewa jinsi gesi hutoka kwenye sayari hiyo.
Kwa sasa sayari ya Mars ina ndege ndogo mbili za anga ya juu zinazofanya kazi kwenye ardhi na satellite 6. Hadi sasa Marekani pekee ndio imefanikiwa kutuma ndege ndogo za anga ya juu kwa ajili ya utafiti kwenye sayari ya Mars. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa hizo za teknolojia. Basi na bila shaka wengine mnajiuliza BMJ Muridhi yuko wapi? Tumezoea kumuona na kumsikia akitangaza habari za teknolojia na sayansi. Hivi karibuni atarejea. Na mtazamaji, ni matangazo ya Duniani Leo. Basi kabla sijamaliza matangazo haya, na kutakia heri ya mwaka mpya kwa mara nyingine tena, na tunakuacha na picha za hali ilivyokuwa huko New York wakati watu wakiusubiri mwaka mpya hapo jana usiku kwa ajili ya kusherekea.